Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'adun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum ayyuha al-mushahidun al-kiram walastu bikhairikum abadan walakin kay huna an udhakir nafsi shwiya wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Isma ila hadhihi al-aya al-karima. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anasema imeteremshwa Qur'ani ili iwe ni shifaun, ni dawa, ni pozo. Watu wanapoa kupitia Qur'ani, na iwe ni rehema kwa waumini. Iwe ni rehema kwa waumini. Qur'ani ni shifa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Suratul Fatiha ni shifa ya kila maradhi, kila ugonjwa. Naam. Lakini hiyo Qur'ani ina furuati, pia ina matawi mbalimbali. Qur'ani ikatuelekeza tangawizi, Qur'ani ikatuelekeza vivyo hivyo asali na mambo mengi yameelezwa. Pia yale yote ndio hiyo hiyo Qur'an al-Karim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam bado akasisitiza akasema, tadau ya ibadallah, tibianeni, fanyianeni tiba waja wake Allah. Kwa nini tutibiane? Fa inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, fa'u fasihu na nuni ya taukid, yeye Allah kwa vile anavyotupenda kwa huruma yake, lam yanzil da'an, hakuteremsha ugonjwa wote illa fihi shifau au illa fihi dawa, au kama kala alayhi salatu wassalam, isipokuwa ugonjwa huo lazima una dawa. Leo nataka uelimike, ujifunze, halafu uitibie afya yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hazina idadi ndani ya Qur'an ameelezea ndoa katika milango mbalimbali. Ndoa ameita utulivu, ndoa ameita nguo, kivazi, na imeitwa pia na Mtume ni nusu ya dini. Man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Na aya mubashara nyingi sana, live live, wazi wazi, zimeeleza sana mambo ya ndoa. Unajua kwa nini zimeeleza? Kwa sababu vitu viwili la budda minha, haviepukiki. Kifo hakiepukiki mahama kana, vyovyote kitakuja, hakitokutizama we ni mdogo ni mkubwa. La yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda wake ukifika hautocheleweshwa angalau dakika mbili, wala hautowahishwa. Hiki hakiepukiki na kila mmoja kitampata. Ndio maana Mungu akasema kullu nafsin dha'iqatul mauti. Na kadhia ya umauti kile ilipotajwa jambo la kutoweka, Lilikuja kwa kadhia ya kullia, kullu nafsin dhaiqatul mauti, hiyo ni kullu man alaiha fani, hiyo yote ni kutoweka tu. Kulli shay'in halikun, imekuja kwa kadhia ya kullia. Kadhia ya mauti ni kadhia kullia. Hata siku hizo malaikatu rahman waliposikia Mwenyezi Mungu anatangaza kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin, kila nafsi itaonja umauti. Walisemaje? Walasna nufus bal nahnu arwahu sama, sisi hatufi kwa sababu sisi sio nafsi, sisi ni roho wa mbinguni. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo na alokuwepo katika mgongo wa ardhi atatoweka, atabakia Mwenyezi Mungu. Wakasema hata sisi bado hatutoweki, wa nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni, tutakufa vipi sisi? Mungu akaongeza kulli shay'in halikun illa wajha, basi kila kitu kitatoweka. Hapo kharu sujada, wote wakaporomoka kusujudu, wakasema ikiwa shay'in, kila kitu kitatoweka, wa nahnu min ashya, na sisi katika kitu, la budda an namut, lazima sote tutaondoka. Waislamu, kwa hiyo ndoa imeelezwa katika njia nyingi, na nikasema vitu viwili haviepukiki. Jambo la mwanzo, umauti hauepukiki, na leo hata hatuzungumzii kadhaa ya umauti. Jambo la pili ambalo haliepukiki, mapenzi Waislamu, mapenzi Waislamu, mapenzi hayaepukiki, na mapenzi yana sampuli nyingi sana, na mapenzi watu huona ni kitu kidogo, ama mapenzi ni jambo kubwa sana. Wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mwenyezi Mungu anaonesha kuna baadhi ya watu kuna vitu wanavipenda wao la wao kinyume cha Mungu, lakini waumini mapenzi yao ni makubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Mapenzi sio jambo dogo. Waman yartadid an dinihi, na mtu atakayeacha dini hii ya Kiislamu akartadi, Mwenyezi Mungu anasema fasayati llahu qauman, Mwenyezi Mungu ataleta watu wapya, watu wengine, sio yusalluna watasaddaquna bifuduli amwalihim, la yuhibbunahum wa yuhibbuna. Ishu kubwa atakaowaleta, watampenda Allah na Allah atawapenda mapenzi. Kwa hiyo kuna mtu kati ya wewe na yeye, yakikutana kati ya wewe na moyo wake mapenzi, huyo anaitwa habibi, habibi wako. Lakini kuna a'la alhubbu, zaidi ya hapo anakuwa khulla, anakuwa khalili, kipenzi wa ndani. Sasa Mwenyezi Mungu kuna aya ameeleza kwa kirefu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa kuna mapenzi ya mawadda. Haya sio mapenzi kama kumpenda Allah, sio mapenzi kama kumpenda mtoto, kumpenda mwalimu wako. Haya ni mapenzi maalum ya watu karibia kuwa roho moja. Mwenyezi Mungu sisi kina baba ametujalia hao wanawake kuzifanya ni ayatu mar'ia, kwa sababu mwanaume kwa siku ili awe mzima wa kiafya inatakiwa awaze tendo la jimai Tendo la seksi kwa kutwa mara 5 mpaka mara 7. Inatakiwa fikra yake kama ni mzima. Kuna irbatu min arrijali, kwa Kiswahili tunamuita tohash, kasimuliwa ndani ya Qur'ani. Kuna mtu haingii baleghe, hana hamu ya wanawake na hana matatizo yoyote, huyu pia hata kutusalisha ni mushkila. Sasa kuna mtu ambaye akishakuwa tu anaingia baleghe kuanzia miaka 15 hiyo anakuwa mtu mzima na vitu vingi vinabadilika katika mwili, sauti inabadilika. Sasa akiingia wakati huo huwa anapenda sana mambo ya wanawake, anapenda kujamiana, tendo la jimai. Sasa ulama wanasema iktashafna, tumegundua, tumefanya ufumbuzi, mwanaume alokuwa siha yake ni mzuri, haina matatizo, inampasa kwa siku awaze tendo la kujamiana na mwanamke mara 5 mpaka mara 7. Hii hisia lazima impitikie, na kama hapati hisia hiyo ana matatizo. Hii anawaza, lazima hii hisia imjie. Ama mwanamke vile alivyoumbwa, wakadhalika khuliqna, hivyo ndo tumeumbwa sisi wanaume. Ama mwanamke vile alivyoumbwa, yeye huwaza tendo hili la kujamiana kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Angalia different, kuna tofauti kubwa sana, mwezi mzima, lakini wewe unawaza kila siku mara 7, kwa sababu yeye ana mapambo ya kukuvutia wewe 99. Wewe kwako una mapambo mawili, sina haja ya kuyataja anayovutika nayo, na yeye hawazi mpaka aingie kwenye juti katika mzunguko wake mutahaidha. Kwa hiyo mar'atu hiya masdaru sakina, wanawake sisi tunapata utulivu kutokamana na wao, wala si kwamba wao wanapata utulivu kutokamana na sisi. Wao kuna vitu vingi vinawapa utulivu, hata dhamiri ilituelekea sisi. Allah asema litaskunu ilaiha, ili sisi tupate sakan, tupate utulivu kutokamana na wao. Naam. Kwa hiyo mwanaume huwa anawaza sana. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa testosterone. Testosterone ni vichochezi vya hisia katika mwili wa mwanaume. Naam. Hizi testosterone huwa zinafanya kazi ya kuchochea matamanio na kuzalisha kwa wingi manii, yale maji ya uzazi, shahwa. Mwanaume ana 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana testosterone moja, mwanaume ana testosterone 20. Na hizi huwa zinachochea sana. Zikishachochea mwanaume ile temperature yake inakuwa hai, anawaza sana tendo la ndoa, anawaza sana. Na zikizidi kuchochea pia inategemea na ulaji. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ma'shara shababa, enye kusanyiko la vijana, man istata'a minkumul ba'ata, atayekuwa na uwezo miongoni mwenu, falyatazawwaj. Hii ni yafau ya talabu, amri kutoka kwa Mtume, haraka sana aoe. Mafi ruhbani fil Islam, hakuna utawa, hakuna usista, hakuna upadiri katika Uislamu, sababu Uislamu ni fatara nas, ni umbile ambalo Mungu kawaambia watu. Uislamu unaenda wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan, yani kila sheria moja ya Kiislamu iko vizuri sana na inaangalia afya na maslahi ya mwanadamu. Kwa hiyo Uislamu ukitoa amri unatizama maslaha wa mafsada. Ndio maana hadithi za Mtume zina jauhar, alafu kuna ile jengo la nje, mafsada wa maslaha. Kwa hiyo kutizama hali ya maslaha hii, kuoa ni amri ya Bwana Mtume, hata kuolewa mpaka alishawahi kusema annikahu min sunnati, hii ndoa ni taratibu yangu, faman raghiba an sunnati, man targhib, asohamasika asopenda hili jambo la ndoa, falaisa minni, akatafute mtume mwingine, sio mie. Katika Uislamu wangu hakuna utawa kwamba mimi nitaoa peponi. Kuna watu wana jazba hizo, mtume hiyo kakataa. Sasa hizi testosterone zikishachochea mwanaume haraka sana anataka kwenda kufanya tendo la ndoa na mke wake, na ndio maana mwanamke wa Kiislamu atakapoolewa na mumewe afundwe, aambiwe sasa umeolewa na huyu bwana, lakini ijue afya yake, umjue huyu mumeo tabia yake ni mtu ambaye anapenda lile tendo la ndoa mara kwa mara. Nieleweni lugha.
Kuna kufanya tendo la ndoa na kuna kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Mwanaume hataki tendo la ndoa tu, isipokuwa anataka tendo la ndoa mara kwa mara. Mara nyingine mwanamke asema, unanisumbua, jana usiku tumefanya na sasa hivi asubuhi tena nishachoka hivi. Hakuna cha mambo ya kusema hivyo, kwa sababu kama unavyomwona mtu akinywa chai asubuhi na mchana atataka tena na jioni, na mwanaume ni hivyo hivyo, hana hududi katika jambo hili, ndo maumbile yake Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo mwanaume akiwa yuko sawa, basi tendo la ndoa. Sasa Waislamu, leo sipo katika kuzungumza tendo la ndoa, ila nilikuwa nataka kuzungumza ufanisi wa tendo la ndoa, kwa sababu naegemea hadithi ya Mtume anasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu, mbora wenu, mstaarabu wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake nyumbani. Ama mimi Mtume Muhammad ni mbora sana kwa wake zangu nyumbani. Waislamu haujaacha kitu katika tendo la ndoa. Waislamu, wanawazuoni wametufundisha wanawake wanazo staili 110 kwa ajili ya waume zao, yajibu an tawafuruha. Iko haja watu wapite katika zitabu za Kiislamu wasome hizi taratibu ili wanawake wawaridhishe waume wao, kwa sababu ni sehemu kubwa sana ya dini, na hii ndio itatengeneza mapenzi. Lakini upande wa pili, kisharia, pamoja mwanaume ana testosterone nyingi, lakini lile jambo likianza kufanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeye ana ladha 99, mwanaume ana ladha moja. Maumbile jinsi Allah vile alivyomuumba mwanamke yana ladha 99, kwa sababu vile Allah alivyoajalia maumbile yao, kuna sehemu muhimu kuu tatu ambazo tutazungumza kwa hijabu. Sehemu ya kwanza katika sehemu hiyo inampa ladha 33. Sehemu hiyo ni ya kwanza. Sehemu yake ya katikati inaitwa ladha, inaleta ladha 33 pia. Lakini sehemu ya mwisho kabisa katika maumbile yao inaleta ladha 33. Ukijumlisha unapata ladha 99. Kuna baadhi ya mambo hatuna hata lugha ya kuyaeleza. Kwa kizungu tunaweza tukazungumza ili tukayafunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu akifika kwa ahli yake kwanza atulie. Kuna kitu wanakiita wazungu kusquit. Inshallah angalau kwa sababu sisi si wazungu, wale walioelewa ndio hivyo. Au kwa lugha nyepesi, kuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu kajalia wewe baba, kama utakuwa umesoma hizi fikihi, haya ni mambo ya kusoma na Mtume kayasomesha, tuyasome haya mambo. Lakini kiukweli hilo jambo lilolitaja katika lugha ya kigeni, mwanaume yoyote aliyokuwa mahiri na anayemuweza mke wake vizuri, hili jambo akilifanya kisawasawa, linakuwa ni masaji ya hali ya juu, linakuwa ni cupping ya hali ya juu. Mwanamke jambo hilo anaweza akalifanya kwa wiki moja, likawa limempa kitu kinaitwa nini, likawa limempa masaji ya kama mtu akikukanda, yani uchovu wote unamuondoka kabisa. Kwa sababu Imamu Shafi anasema mwanamke kama hakuingiliwa siku 4, kwa maneno ya Imamu Shafi, akili yake huwa inaghilibika. Sasa hili jambo kitaalamu limeandikiwa alama 16 ili upate kuliendea. Kwanza linatakiwa ikhlas, alafu linatakiwa istikhlas. Hata tendo hilo latakiwa sana ikhlas, kwa sababu huruhusiwi kisheria kabisa kumwendea yule mke wako una kisirani labda cha kodi, una hasira yako, ndo unakwenda. Kwanza usahihishe nia yako. Na Mtume akasema walikulli shay'in muqaddima, kila kitu kina utangulizi wake, akimaanisha yoyote atakayemwendea mkewe na asimridhishe kisharia amemdhulumu. Sasa huu utangulizi ndo hizo pointi 16 ambazo hatuwezi kuzielezea So wanachuoni wa balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makalin, kila sehemu ina mazungumzo yake. Huwezi kuzungumza katika social media vitu kama hivi, na wakati video zetu wanafuatia watoto, wazazi wa harumajara. Lakini tunasisitiza kwamba Uislamu haujaacha kitu. Sasa kuna tatizo nitaka kulizungumza la kiafya kuhusiana na maumbile ya kina baba. Kuna matatizo kama 10 ya kina baba, nitataja machache. Miongoni mwa matatizo, alhamdulillah, mtu kaingia kweli baleghe, lakini mtihani aliopata maumbile yake ni madogo. Na haya maumbile kuwa madogo yana sababu nyingi, nitataja chache. Miongoni mwa sababu, mtu akiwa ana ngiri maji, matatizo yale ya ngiri yale, matatizo ya ngiri yale tezi dume yanasababisha mtu maumbile yake kunywea kuingia ndani, hatimaye yakapotea kabisa. Kwa hiyo ngiri ni miongoni mwa maradhi yanayosababisha ndoa kuvunjika. Tatizo la pili pia mashayatin, kuna shetani anaitwa ashiqu ambaye ni mahaba, na hata ummu subian, hawa wanasababisha pia maumbile ya mwanaume kusinyaa na kuwa madogo. Lakini pia sababu ya tatu ambayo ndo sababu kubwa 99% sawadu a'dham, kundi kubwa la wanaume kwanza wameingia hapo. Hajali alikuwa anasoma dini, hajali alikuwa sekura, wengi wameingia hapo na wamejisababishia laana hiyo. Sababu kubwa inayosababisha maumbile kuishiwa na nguvu, kusinyaa, kupinda, maumbile kutokuwa na pawa na kuwa madogo ni kitu wanakiita al-istimna'u bimubasharatin, au kwa lugha ya kigeni masturbation, kwa Kiswahili kujichua. Kwa kweli nasema sawadu a'dham, kundi kubwa la wanababa hawajasalimika na uchafu huo, illa ma rahima rabbi, ila yule ambaye Mungu kamrehemu. Masturbation, ile kujichua, kwanza nikupe hasara zake. Unapokamata kipande chako cha sabuni ukajificha pahala ukafanya uchafu wa masturbation, usitumai kwamba hujafanya uzinifu. Hiyo ni shabihu lizina, ni sehemu ya uzinifu pia vile vile. Alainani tazniani, mikono yenyewe yazini, wazinahuma albatshu, kumshika tu mwanamke, na ukifanya uchafu kama huo ni tashbihi vile vile. Lakini masturbation, ulama wanasema ina hasara 70. Miongoni mwa hasara hizo, masturbation inasababisha uwe maskini, kwa sababu feeling siku zote zinawaza wanawake, kwa sababu umezizoesha feeling, umezizoesha mpaka zinafikiria sana. Kwa hiyo ukimwona mwanamke mzuri tu wewe unajua unaenda kumpata wapi, maskini peke yako. Kwa hiyo masturbation inasababisha hufikirii hali ya maisha, hufikirii uchumi, unafikiria maskini kujificha pahala na kufanya uchafu huo, na unafanya kweli kweli na utajidhuru. Inaleta umaskini masturbation. Pili, masturbation inakusababisha usijiamini kwa wanawake, una hofu na wanawake. Lakini tuache mengi katika madhara yake, lakini masturbation inachosha sana akili, ufanisi unapungua. Lakini masturbation inasababisha kupoteza nguvu za kiume, na hili ndo tatizo linaowasumbua watu katika dunia. Mwanamke usimfokee, usimwambie mimi nakulisha na kuvisha afu uniheshimu. Hata kwa alikuwa akila akivishwa na kusomeshwa, kuna kitu amekifuata na hicho kitu lazima ukitende. Na Mtume alimkemea ndugu yake wa kunyonya ziwa moja, na huyu ni Sayyidina Uthman ibn Madh'un radhiyallahu ta'ala anhu. Alirudi akamkuta mkewe amehuzunika. Mtume alimtuma Sayyida Khadija al-Kubra, akaambia nenda kamuulize ana nini yule. Akasema mimi ni mke wa Uthman ibn Madh'un, huwa naharan fi siyaman wa laylan fi alqiyama, mume wangu mchana nikimtaka ananiambia yeye amefunga, usiku ananiambia anasali qiyamul layl. Hatuna hata ule muda wa mke na mume. Unajua kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanasababisha Uislamu wako kufana Waislamu.
Mtume alimwambia Uthman, wewe unamfuata nani? Mtume wako ni nani? Ambia wewe. Ambia basi kama ni mimi, tufuate tunavyofanya, angalia ninavyoishi na wake zangu. Uthman, asumu wa aftiru, mimi nasali ninafunga, wa utazawaju nisa, na ninaoa wanawake. Ya Rasul, na mimi nafunga na mimi ambia, lakini wewe unazidisha, kuna kitu anakikosa mkeo Uthman. Akasema basi nitafanya kitu hicho ya Rasulullah. Ni kisa refu, lakini yule mwanamke baadaye alifurahi, akikaa na wenzi wake. Mtume aliuliza, aulizwe anafurahi nini? Asema naam, laqad wajadtu ma awjada nisaa kulla, na mimi napata kile wanawake. Kwa hiyo mwanamke anashindwa kukuheshimu kwa udhaifu, kwa sababu mwanaume ili awe stronger lile tendo afanye kama ifuatavyo. Ili awe stronger mwanaume, inatakiwa akisafiri katika safari yake ile, yule mke wake, kwa sababu ana asilimia nyingi za jambo hilo, ashuke vituo vyake mara 3 mpaka mara 5 mpaka hata mara 7. Mwanaume bado hajafika kituo chake. Lakini tatizo kubwa la leo, mtu pengine hawezi hata kumwandaa mkewe au anamwandaa. Mtihani gani huu? Kisha akishamwandaa mkewe, akitaka kwenda hiyo safari, pengine hata hajapanda hilo gari tayari kashamaliza maskini haja zake. Huyu humtimizii. Hilo ndio tatizo kubwa, na hili ni tatizo. Maanake matatizo yanayotusumbua wanaume ni haya mawili, na katika haya unayo, yapo mengine umejisababishia na mengine umesababishiwa. Jambo la mwanzo, nisikilizeni vizuri Waislamu, tatizo la wanaume la kwanza, kufika haraka sana safari yao. Yule kuku kasingiziwa yake, yule kuku kasingiziwa. Huu ni mtihani mkubwa. Ili tatizo la kwanza. Tatizo la pili, kurejea tena haiwezekani. Tatizo la tatu, kukosa pawa katika kiungo cha uzazi. Haya ndio matatizo yanawapeleka mbio wanaume. Na msiwe wepesi kuhukumu, vyakula bwana, hivi vyakula vimefanya nini? Sisi tunazo dawa za kutibu maradhi haya, na hivi muda mchache tutazielezea. Hizi dawa wanazinunua sana watu wa mikoani kuliko hata wa Dar es Salaam. Sasa mikoani mara nyingi wanakula vitu vya asili. Mimi nishawahi kusafiri mikoani nikaingia hoteli kubwa, hakuna kuku za kizungu, ziko kuku za kienyeji. Wanakula karibia vitu vya asili. Lakini mbona kila kukicha wanaagiza hizi dawa? Kama sisi Dar es Salaam mtasema tunakula vitu vya chemical. Tatizo ndo hilo hilo, kujichua. Naam, na wengine ni hali ya mashetani. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo tatizo hili lazima tulitibie kwa siku ya leo. Leo nimekubebeni dawa mzuri ambazo ni maarufu, lakini sio hivyo tu, hizi dawa pia nimewabebea na wanawake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wana matatizo hayo. Kuna baadhi ya mwanamke anasema, mimi hata mwaka na uwezo wa kukaa. Kwa kweli kuna baadhi ya matatizo sio mazuri. Mwanamke kisharia lazima ajihisi hamu kwa ajili ya mume wake. Na mwanamke ana matatizo yafuatayo kuto kujisikia hamu. Nisikilize. Mwanamke akiwa hapati hamu, hii ni changamoto, kwa sababu hajui mume kwake ni nani. Hawezi kukaa kuchukua simu yake akamtumia text message, mme wangu nakupenda. Hao ni haja ya upendo. Hivi vitu si kwamba ni watu wanaishiishi tu, kuna vitu vinaleta hayo mawadda wa rahma, kuna vitu maalumu. Mapenzi ya mke na mume, ndo maana nikakwambia sio kama mapenzi ya kumpenda mwalimu, ya kumpenda baba, ya kumpenda mama. Kuna mapenzi maalum na kuna vitu vinapandwa hapo, lazima uvipande. Israel hubbe tahsudul hubbe, panda hayo mapenzi ndio utayavuna. Kwa hiyo wewe inatakiwa uyapande kwa mkeo, na mke wako awe na shamba la kuyaotesha hayo mapenzi. Kwa hiyo mmoja kati ya nyinyi akiwa hana feeling stimulate azimjii za hisia, hiyo ndoa lazima itavunjika, na lengo la ndoa hakuna kuishi kimazoea. Wanawake, miongoni mwa vitu vinavyowasababishia wasipate hamu, miongoni mwayo ni khitani ala nisa, kukeketwa. Ilithibiti kwamba ilikuwa ni suna, lakini suna hiyo Mtume aliitolea utaratibu, sio kama tunavyofanya leo mpaka tunasababisha saa nyingine hatari watu waafa tu, alimradi tu. Kama hamjui hayo mambo ya wacheni jamani.
Ndio maana serikali zinapiga marufuku. Kwa hiyo kuna baadhi, wala hatuwatuhumu, baadhi ya wanawake kwa kweli wametahiriwa, si kwamba walisikia sijui Ummu Salama akifanya kitu hicho kwamba ni dini, walifanya mambo hayo katika mila zao. Sasa haya mambo kwanza hatuwalaumu, lakini athari wanazozipata hawana hamu ya hilo tendo, maskini ya Mungu. Naweza nikasema wamedhulumiwa, wamedhulumiwa kwa sababu mtu yoyote akiwa amekeketwa, miongoni mwa changamoto anazozipata, kwanza anapata uchungu mkubwa sana katika kuzaa na lazima achanike msamba. Hivi vitu Allah kaviweka vina maana yake. Jambo la pili, muda wote atapata shida sana katika tendo la jimai kwa sababu anakuwa ni mkavu, anaumia. Jambo la tatu, ataona kwake ni kero. Jambo la nne, atamchukia mumewe, na jambo la tano, mume hatomfurahia mke, kwa sababu mwanaume ili apate pawa na mhemko inategemea ule msisimko wa nani? Ule msisimko wa mke wake. Sasa mke alivyo maskini, kama imekaa godoro tu, maskini ya Mungu, huo ni mtihani. Lakini ukimtizama ni binti mzuri, anavutia, lakini amefanyiwa, wanaita hiyo tohara. Dini tumeifahamu vibaya sana. Wakeze Mtume, mama zetu wa kisahaba walikuwa wako vizuri, walikuwa hawana hata athari hizi za ajabu kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo la mwanzo wanawake ambalo linasababisha kuto kuhisi tendo ni khitan, ni kukeketwa. Na wao alhamdulillah tumewatengenezea dawa yao ambayo itawasaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalowasababisha wanawake kutokusikia hamu ni majini mahaba, ambao mwanamke akiota mara 9 anafanya tendo la ndoa usingizini, huyo automatically anapoteza hisia na binadamu wa kawaida. Na ndio maana sisi tukasema ndoa za binadamu na majini kwa msimamo wetu haramun mutlaqun, makosa, kwa sababu hatufanani nao. Kuna watu wanajuzisha kuishi na majini, si sawa hilo jambo hilo, athari zake ni hizo. Kwa hiyo majini pia wanawavamia sana wanawake, wanapoteza hamu, lakini pia vile vile tumewabebea hiyo dawa, tutaieleza muda mchache bifadhlillah. Tatizo la tatu, binadamu ana mishipa ya fahamu 180. Katika mishipa, mwanamke ana mishipa mikubwa miwili ambayo imetoka katika matiti yake mpaka kufika katika mfereji wa uke wake. Hii mishipa mwanaume kuna njia akiikamata inatoa maji kwa mwanamama sehemu zake. Hii mishipa inasababisha kuleta hisia, lakini katika ule mlango wa uke wake kuna virus, kuna bakteria ambao wako pale katika mdomo wa uke wake, na hawa bakteria kazi yake ni walinzi. Hawa bakteria kazi yake ni walinzi, wanalinda na wanaweka acid. Akiingia mdudu kule anakufa, akiingia mdudu yoyote yule anakufa kule, wanapambana naye kwa haraka sana. Lakini kazi ya pili ya hawa wadudu huwa wanaleta ashku, wanaleta hamu kwa mama. Sasa mwanamke anashauriwa kitaalamu, hafai kunawa na hizi sabuni za kemiko sehemu zake zile, kwa sababu akinawa na hizi sabuni za kemiko anaua wale wadudu, na wale bakteria wakifa anapoteza jumla jumla hisia. Akishapoteza hisia, hali ndo zinakuwa kama ilivyo. Mtume asema almau tahur, maji kwake masafi. Mwanamke kisheria yatakikana ajisafishe uzuri kwa maji, maji yanatahirisha. Mtume akaongezea miski, miski haiwadhuru wale bakteria, miski pia ni bora kwake. Tunavamia vamia tu, unajiona msafi. Jamani, huyu Mtume jamani hajafa, kafa mwili, roho yake bado iko na mafundisho yake yako. Usijione unajua kabla ya kujifunza kila kitu, uliza, angalia. Uislamu ni maisha yote. Sitaki kipindi kiwe kirefu sana, naomba niingie katika kukupa dawa. Wewe mwana baba ambaye una matatizo ya kusinyaa, ambaye una matatizo ya majini mahaba, ambaye una matatizo vivyo hivyo ya kuwahi mapema, una matatizo huwazi mara kwa mara. Maana kuna baadhi ya watu Anasema mimi sina hamu kabisa, yani na ikitokea kwa mwezi mara moja basi sina hamu tena ya mwanamke. Naomba nikutibie kwa kukuonesha dawa zifuatazo. Kwa mwanababa kuna dawa hizi maarufu hizi mbili. Hizi dawa nitazielezea kwa kina sana Waislamu. Na we mwanamama usiondoke hapo hapo hizi. Lakini pia vile vile hizi dawa zina mchango mkubwa na uzazi. Hizi ni dhaifu jinsia lirijal walinisa, ni udhaifu wa tendo kwa mume na kwa mwanamke. Lakini hizi huwa min amradhi alaqima lirijali wanisa, pia yale magonjwa ya ugumba kwa mume na mwanamke pia yatatibika biidhnillahi lkarim. Naomba kuielezea dawa hii ili upate kuwa na imani nayo. Kwanza uielewe hii dawa. Hii dawa inaitwa dhaifu jinsia lirijal. Hapa wameandika huimarisha misuli ya ume, huongeza hamu ya tendo, hutibu mgongo na kiuno, hutibu ngiri na chango, husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi homoni na lehemu. Hii dawa hii imeandikwa hivyo, inaitwa dhaifu jinsia. Isikilize kwa umakini. Hii dawa hii inapatikana wapi? Fi kitabillah wa sunnati nabiyina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii dawa nsingeitengeza isipokuwa inapatikana ndani ya Qur'ani dawa hii na katika sunna za Mtume Muhammad. Hapa ni sehemu ya kuelezea Uislamu. Nipo tiketi ya kukihubiri kitabu changu kitukufu na kumtangaza Mtume Muhammad kwamba Mtume tutanufaika naye mpaka tunaondoka kiyama. Angalia madude matukufu ambayo Mtume katuelezea. Hii dawa inachanganywa na vitu 10, mara nyingine vitu 11. Ala rasihim, kitu cha mwanzo katika hii dawa inatengenezwa na haba sauda. Nisikilizie nikutajie hivi vitu, alafu baada ya hapo nianze kukuchambulia kimoja baada ya chingine. Haba soda kitu cha kwanza, hulinjani kitu cha pili, pilipili manga kitu cha tatu, mdalasini kitu cha nne, iliki kitu cha tano, mchefuo kitu cha sita, karafuu kitu cha saba, ufuta kitu cha nane, tangawizi kitu cha tisa, asali kitu cha 10, mbegu za maboga kitu cha 11, karanga kitu cha 12. Nisikilize kwa umakini sana sasa katika hivi vitu. Dawa ya mwanzo ni haba saudau, ni punje nyeusi ambayo kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, habat saudau, hii habat soda shifau likulli daun. Haba soda ni tiba, ni pozo kwa kila ugonjwa. Sadaka Rasulullah, wala naqul kadhaba rasul, sadaka Rasulullah liannahu qala as-sadiqu al-masduq. Mtume ni mkweli na hana shaka na maneno yake mpaka kiyama haya expire. Mtume anasema haba sauda ni pozo juu ya kila ugonjwa. Haba soda ni tiba kubwa sana, watu hawajajua. Haba soda miongoni kitaalamu mwa kazi zake, haba soda inaongeza CD4, na mtu CD4 zikiwa chini hawezi kuwa mzuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo CD4 zikipanda, kwa kweli mtu ana do well, anakuwa mahiri sana katika tendo tukufu la ndoa. Kwa hiyo haba soda tumeiweka kwa idadi maalum na ndo ilotia weusi katika hii dawa. Haba soda ni dawa moja kubwa sana. Kwa hiyo ndo maana hata wale walioathirika na maradhi ya kisasa tunawashauri wapande kutumia haba soda na asali. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawaondoshea maradhi hayo au itawaongezea siku zao za kuishi biidhnillah. Kwa hiyo haba soda nimetia humu. Kitu cha pili tumeweka hulinjani. Hulinjani ni dawa pekee ambayo kwanza kabisa inatibu amradhu sudur, sawa, maradhi ya kifua, chest, kwa sababu tendo la ndoa linahitajika nguvu ya kifua kwa mwanamke na mwanaume. Mtu akiwa ana tatizo la kifua hawezi kuwa mzuri katika lile tendo la ndoa. Kwa hiyo pia vivyo hivyo hili tendo la ndoa linatibiwa na hulinjani, kifua kinatibiwa na hulinjani. Lakini pia Hulinjani ni dawa namba moja ambayo hata wile yenyewe inazalisha sana hisia kwa mwanaume. So mwili wa binadamu una sensa kila pahali. Kwa hiyo sensa za ngozi zinafanya kazi kwa kiasi kikubwa baada ya mtu kutumia dawa hii ya hulinjani. Kitu cha tatu katika dawa yetu hii tukufu ni pilipili manga. Pilipili manga ina faida kubwa sana. Faida yake ni kuchangamsha damu iende kasi. Kuna baadhi ya dawa mnazijua wenyewe, ukizitumia damu inaenda kasi sana mpaka moyo unaenda mbio na kichwa kinauma hapa, taa unaiona ya njano. Ndio maana ukasikia watu wakitumia dawa hizo mara kafi ya gesti, wenyewe mnaziita spidi. Hatusemi kwamba ni mbaya dawa hizo, lakini zinaumiza kichwa. Lakini kwa kweli pilipili manga inachangamsha damu, inapeleka spidi. Ndio maana tuna formula maalum kidogo tu, hatuweki sana ili isilete balaa. Na watu wakiiona hii dawa imewafaa, wao huona nimeweka vile vidonge. Sisi hatutumii dawa za chemical, sisi tunafuatisha silabasi kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunasema inshallah walimwengu mzima utamkubali Mtume, utamkubali Mtume, kwa sababu hivi vitu ni vya Waislamu. Nasema kwa kifua mbele, ni vitu vyetu Waislamu. Sisi Waislamu tuna mambo mengi tu, basi tuyafuatilie, tusaidie umma wa Waislamu. Sahaba walikuwa hawasemi mengi, wao wakisema tu kunu mithluna, mkitaka muwe bora kuweni kama sie. Wana mambo mengi Waislamu. Haya, kitu cha nne ni mdalasini. Mdalasini miongoni mwa kazi zake nzuri, kwanza unaondosha gesi la kwanza, lakini la pili, mdalasini unaondosha maumivu ya joint, ya viungo jawarih, kwa sababu japo kidole kikiwa kinauma huwezi kuwa na appetite katika tendo la ndoa. Sasa mtu hujasogea kwenye tendo, mgongo unauma, kiuno kinauma, mbavu zinabana, huwezi kuwa mzuri. Kwa hiyo pia hii dawa alhamdulillah, ukiitumia utafikiri umetumia dawa za maumivu. Yaani ni dawa ambayo kumbe hata mtu ambaye hahusiki na ishu ya tendo inamsaidia, kwa sababu akinywa anahisi kuenjoy, masha Allah. Kwa hiyo pia vile vile mdalasini ndani yake umewekwa. Lakini vivyo hivyo imewekwa iliki. Iliki kazi yake kubwa ni kutibu sana hisia. Yaani mtu anakuwa na hisia kali sana wakati anapotumia iliki. Yaani kwa kweli iliki ina mchango mkubwa sana katika kutibia hisia, lakini sio hisia pamoja na fahamu. Ile mishipa ya fahamu ile, na hii mishipa ya fahamu ukishikwa pahala ndo unaanza kufahamu kuna 1 kuna 2. Pia vile vile iliki imewekwa. Lakini kuna dawa inaitwa mchefuo. Kuna mchefuo na kuna mchefuo uchawi na kuna msaka uchawi. Huu si msaka uchawi, huu ni mchefuo uchawi. Huu mchefuo umewekwa ndani, kwanza unaleta matamanio, lakini jambo la pili ni mti ambao kwa kweli ukiingia katika damu ya mtu mashetani hawakai, na huu unasafiri moja kwa moja katika mishipa, katika uruku, kwa sababu Mtume anasema inna shaitana yajribu majra dam, shetani hupiga mbizi katika mishipa yetu kabisa. Kwa hiyo sasa huu unaingia katika mishipa, kama kuna athari yoyote ya ashiki amekuwekea sumu, amebana mirija yako ya uzazi, basi anaachia, anaondoka. Kwa hiyo hii tiba vile vile kwa yule mtu ambaye ameathirika na jini mahaba na manjozi hayo mpaka akapoteza uwezo, basi vile vile mchefuo uchawi ndani yake tumeweka kwa ajili ya kumsaidia. Tunataka ifanye automatical kila upande dawa hii. Kitu cha saba, kuna karafuu. Kwa kweli karafuu ni tiba moja kubwa. Kwanza mnajua wenyewe ni tiba ya kifua, lakini jambo la pili, karafuu kazi yake kubwa inahifadhi kiwango cha joto kinachohitajika katika mwili, kwa sababu pia awe mwanamke au mwanaume akiwa amepoa hususan sehemu hizo, ndo mchezo mzima unakwisha. Kwa hiyo pia vile vile karafuu inasababisha kupandisha kiwango cha joto vile vile. Ufuta, ukiingia hata katika internet ukisearch ufuta, ni kitu ambacho kinacheza na hisia na kinaongeza akili sana, na akili ikiwa kubwa na ufanisi unakuwa mkubwa, kwa sababu kichwa ndo control, ambayo hii control ina sensa nyingi. Zile sensa zikishaletewa ripoti inapeleka kwenye injini ambayo ni moyo. Kwa hiyo lazima ubongo uwe umesalimika. Kwa hiyo ufuta unawekwa kwa kiasi chake, una mchango wa hali ya juu ufuta.
Kitu cha tisa, tangawizi. Alafu nimesahau kukutajieni hadithi, vyote hivi viko katika hadithi. Wacha tuendelee. Tangawizi, Bwana Mtume amesema alaikum bishifain alasal wa zanjabil. Jamani, jifosini, jilazimisheni, mtumie tiba mbili, asali na tangawizi. Hii tangawizi Waislamu, tangawizi ina kazi nyingi. Kwanza inaua bakteria wabaya, inaua sumu. Hata nyama ili uifaidi isikudhuru, ipike na tangawizi. Lakini tangawizi inaongeza vitamini B complex, na vitangawizi inasababisha mishipa 180 uliokuwa nayo mwilini ifanye kazi tena kwa wakati mmoja. Aloe ni tiba moja kubwa. Usiulize tangawizi kwa tumbo, usiulize tangawizi kwa kifua. Kwa hiyo tangawizi inaamsha sensa zote zilizokufa. Hata wale watu ambao mara mguu na ganzi, anapaka dawa kumbe mishipa ndio imekufa, atumie tangawizi. Mtume kasisitiza. Huyu ni mtume wa Waislamu, msikilizeni, mtafanikiwa Waislamu. Hata hawa wasiokuwa Waislamu walikuwa wanasema inawezekana huyu Muhammad ni mtume kweli, yani bado hawana imani. Kwa nini? Anasema kwa sababu bil ilmi wal mali yabnu nnasu mulkahum lan yubna al mulku bil jahili wal iqlal. Kwa elimu na mali watu hunyanyua uchumi, hujenga dola zao. Dola haijengwi kwa ujinga na ufukara. Sasa huyu mtume wa Waislamu hakuwa na mali, pili hajui kusoma chenye kuandikwa, lakini anawezaje kukonvinsi dunia nzima imeshawishika na yeye? Watu wapo tayari kupoteza muda kwa ajili yake, tupo tayari kumzungumzia. Wakasema huyu inawezekana ni mtume, atakuwa nyuma kuna nguvu maalum. Ndiyo, ni mtume, semeni tu, nyuma kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sallu ala nabii. Naam, tangawizi hiyo, tangawizi mtume kashaisema. Mambo ya uzazi sijui tunasikia mwaka 92, 1992 wamegundua. Maana zamani walikuwa wakisema ili apatikane sijui mtoto, kuna kijibinadamu kidogo kidogo kweli kweli kinatoka kwa baba kinakuja kwa mama, afu ndo kinakuwa mtu huyo. Baadaye asema lakini sasa mbona mama naye anafanana naye asifanane? Baadaye tumegundua ni maji yanatoka kwa baba. Mtume kashagundua zamani na kashasema inna ahadakum yujmau khalquhu fi sallu ala nabi. Mtume kaeleza mengi Waislamu, na zaidi ya hayo, na nikwambieni sayansi zote duniani ni kopi ya Qur'anul Karim. Kitabu pekee kimeeleza uzazi, kitabu pekee kimeeleza sayansi, kitabu kitukufu hiki. Tukikamate kitabu hicho. Na haya ni katika faida tena ndogo ndogo tu, lazima tujitibie. Mwanaume hasa Muislamu, Mtume sema tanakahu takthiru, oweni sana, zaaneni sana, fa inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama, nipate kujifaharisha kwa umma mkubwa siku ya Kiyama. Hilo ndio jambo la msingi sana ndugu zangu wapenzi katika imani. Taib, tunaendelea sasa kuzaa. Tutazaa sisi, hatuzai Kiyahudi mtoto mmoja si Waislamu sisi kuoa kwenda mbele na kuzaa kwenda mbele. Kima cha chini Muislamu awe na wake wanne. Nachokoza kidogo, maana hata Waislamu wenyewe jambo hili bado hawajalielewa. Utasikia wanasema hili jambo la ukewenza ni huyo Mungu tu, lakini si zuri. Iweje lisiwe zuri na wakati Allah mwenyewe kasema jambo hili ni zuri, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kutokamana na hivyo, hizo ni faida za tangawizi. Pia vile vile imewekwa humo zanjabili. Kitu chengine imewekwa asali. Waislamu, asali ndo mama wa dawa, asali ndo mama wa dawa, na ndo hii ilojazia humo asali. Mwenyezi Mungu kaisifu sehemu nyingi sana, thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subuli rabbiki dhulula. Kwa kifupi, asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1 duniani. Nyuki atakula hiki, atakula hiki. Huyu ndo mama wa dawa. Asali yenyewe ukiinywa inaongeza damu. Hata mtu kama amefanyiwa operesheni pahala amekatwa nyama, wanaweza wakajazia asali, baada ya muda inageuka kuwa nyama. Mtu akiungua pahala akipaka lile kovu lake linaisha kwa ajili ya asali. Ina matumizi mengi sana asali, lakini iwe asali yenyewe kabisa. Na sisi tunavyo vipimo vya kuijua hii asali ni yenyewe au la sio. Pia vile vile tumeiweka asali. Mara nyingine tunaweza tukaongezea mbegu za maboga, kwa sababu mbegu za maboga automatically zinazidisha hamu ya tendo, lakini pia zinazalisha Maji ya uzazi kwa wingi, na saa nyingine tunaweza tukaongeza karanga, lakini mara nyingine tunaweza tukaweka vitu hivi 10 ama 12. Mtu akiwa maradhi yake ni sugu, basi Waislamu, hii dawa hivi ilivyotengenezwa inakuwa imekamilika kama hivi. Ni vitu vya gharama kwa kweli, kwa sababu haba soda yenyewe si tunataka ile ya Somalia ndio kidogo imetulia. Ama asali lazima tufuate mikoani, japokuwa duniani Yemen kuna asali, habari yake mzito bado hatujaiona sehemu nyingine. Kirita kidogo tu unaweza ukamalizia milioni zako. Asali hizi zina mambo na Mungu kazisifu kutokana na steji majabalini na wapi. Kwa hiyo asali, Waislamu, hii dawa imekamilika kama hivi. Ni dawa ambayo matumizi yake ni mtu anakunywa kijiko kutwa mara tatu. Akitumia kijiko kimoja, insha Allah, baada ya nusu saa anahisi tofauti kubwa sana, anakuwa ni mtu ambaye ana hamu. Kwa hiyo pia vile vile ni dawa, akija mtu hajaoa huwa hatupendi kumpa kwa sababu itamshughulisha akafanya uzinifu. Hii dawa inatakiwa mtu asiitumie ila ameoa, na asijitibie kama mwenza wake yuko mbali, kwa sababu itamshawishi, kwa sababu atawaza kila saa jambo hili bila kujali yuko msibani, yuko ndani ya sala. Kwa hiyo itakiwa haraka sana. Lakini pia mchango mkubwa wa hii dawa ambayo inasaidia, Allah anasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiq. Ili mtu arutubishe yai la mkewe lazima yale maji ya chupe. Kuna mwingine maji yake hayaruki maskini, au yanatoka madogo au hapati kabisa. Basi vivyo hivyo hii inasaidia mtu kumpa pawa. Na kuna baadhi ya watu walishafikia hatua mpaka wakasema itabidi wakapandikize mbegu hospitalini, taratibu alhamli. Mtu kupandikiza maji ya uzazi ya mumewe inajuzu, lakini yawe ni mumewe. Lakini je, wakikuwekea ya mtu mwingine tayari ushapigwa changa la macho. Basi kuna baadhi ya mtu alikuwa anaambiwa spams zake hazina nguvu, zaidi ya mmoja, alhamdulillah wametumia hii dawa na Mwenyezi Mungu kawapa uzazi. Kwa hiyo hii dawa kazi yake ni uzazi, kuimarisha mishipa. Yule aliyoathirika na yale matatizo ya masturbation, kujichua, inamsaidia sana. Yule mtu ambaye amepata stress na msongo wa mawazo mpaka akawa hana hamu, inamsaidia sana, na inshallah kheri atapona. Na mtu kidogo yale maumbile yamepotea kwa sababu sio asilia yake, basi pia inayakunjua na kumweka akawa stronger. Hii kazi yake ni hiyo, inaitwa dhuful jinsia. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa inzal. Hii inzali kwanza inatakiwa uwe tayari una nguvu. Hii inzali kazi yake muhimu sana ni kuchelewesha. Mtu yoyote akiitumia hii ndani ya dakika 10 tayari kashawiva, na hii inamkawiza sana, na hii haina maskhara tena. Mtu mfano anakuwa kama hivi kidogo tu anapaka sehemu anaita katika lugha yetu ya Kiswahili sehemu ya jando, au kwenye kichwa chake kidogo tu anapata mafuta malaini. Nasema hivi kwa sababu watu wengine maskini ya Mungu maelezo ya umu hayaelewi, basi tunamuelewesha hapa. Ni mtu ambaye anapaka mafuta malaini katika kiungo chake, alafu anafanya hivi hii dawa yake anapaka kidogo tu sehemu yake ya jando, anakaa ndani ya nusu saa ananawa vizuri kabisa. Au kama anakwenda kazini anaweza akapaka asubuhi, jioni akarudi akamrejelea mke wake. Au kama yuko pale pale basi atumie hii dawa na yenyewe na maelezo, alafu akae, baada ya nusu saa anaweza akamrejea mkewe. Alhamdulillah, itakuwa sababu ataenjoy na atachelewa vile atakavyo, na yule mwenzie vile vituo atashuka mara nyingi sana na atafurahi. Sasa hii kwanza itakiwa uwe tayari ni mzima, lakini kama si mzima itakuwa haikusaidii. Sasa ili upige jiwe moja kwa ndege wawili, utibu halafu uenjoy, basi hizi dawa hizi unatumia kwa pamoja. Tambihi, dawa hizi hata asokuwa na tatizo anaweza akatumia, hazina madhara yoyote. Ni dawa za local medicine, dawa za kiasili, hazina shida, kwa sababu uzuri wa dawa za mitishamba hata isipokutibu haiachi athari mwilini, haiachi sumu mwilini, Imekaa mfumo wa chakula, na hizi dawa ziko mfumo wa chakula. Niongee kwa haraka kidogo Waislamu, nisikuchoshe na we pia usinichoshe. Lakini pia dawa nyingine sielezei miti yake, na hisi nitakuwa ni mwenye kuchoka, lakini hii ndo imeandaliwa kwa ajili ya wanawake. Mwanamke anaweza akatumia hii kwa mambo mengi, kwa mambo ya chango na kadhalika, lakini dawa yake hasa yule ambaye ametahiriwa, dada yetu amekeketwa, yule ambaye kidogo wale bakteria wake kawaua kwa kunawa kwa sabuni za kemiko, au yule ambaye basi tu imetokea mashetani wamemdhuru, hii dawa inamsaidia. Lakini miongoni mwa mambo yake makubwa kwa kweli, mtu mwenye ummi subiani. Ummi subiani kazi yake kuvuruga mimba au hazishiki kabisa, au watoto wanazaliwa kesho wananyonga, basi hii inasaidia. Inaitwa sihiria ashkiyu poda. Ameandika shekhe wetu hapa Othman bin Michael, anasema hufungua na kufunga hedhi, hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama kifuani, huyo ni anak, hupunguza hasira ya kijini, hufungua uzazi uliofungwa na mashetani, pia hulinda mimba inayoharibika mara kwa mara na huongeza hamu maradufu kwa mwanamke. Hata mwanaume akiwa na mashayatini hii anatumia, lakini mwanamke ni aula zaidi, ambaye kalenda zake hazieleweki, imma hapati au zinaenda bila kusimama, basi hizi dawa zinamfaa. Alhasiri, mwanamke anaweza akatumia hizi zote mbili, mwanamke hii hawezi kutumia, lakini pia mwanaume ana uwezo wa kutumia zote tatu hizi na ikawa ni bora sana kwake, hususan akiwa na majini mahaba. Waislamu, sisi tupo Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, nyuma ya kituo cha polisi. Sambamba na hivyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu mpya ambayo tumeifungua, inaitwa Othman Michael Online TV. Hii itakusababisha uwe mwanafamilia, lakini itakuwa mara kwa mara tukirusha vipindi vitakuwa ni vyenye kuluka mara kwa mara. Na vipindi hivi inshallah tutachanganya, tutatoa darsa kidogo, tutatoa na tiba kidogo, kwa sababu hao wanaosikiza darsa kama wanaumwa watasaidika vipi? Zamani tumezoea baadhi ya mashehe wetu, ukienda unapata elimu kwake na mambo mengine yote unapata afya. Na Uislamu wetu kwa kweli, mimi nasema Uislamu nitauhubiri kwa kadri ya vile ulivyo, sitaki kuuhubiri Uislamu nusu nusu. Kama Uislamu umeelezea mirathi, inshallah nitaizungumza mirathi. Kama Uislamu umeelezea mambo ya talaka, tutayaelezea. Umeelezea kuoa, kuacha, tutaelezea hukumu mbalimbali za Uislamu. Lakini pia Uislamu wetu kama umeelezea masala ya afya, tukayaelezee wapi? Na kama hayo masala ya afya tumeyasoma, tumeyaona, wacheni tutengeze dawa pamoja. Uislamu umetufundisha dawa tutapata wapi, watu pia watauziwa. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu awahidi, wanaona kana kwamba hili ni jambo la bid'a, kwamba watu wanauza dawa. Ehe, ndio wanauza hayo, utaka ukauziwe na kafiri. Fungukeni vichwa vyenu Waislamu, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu akuhidini sana katika mambo haya, kwa sababu ni mambo muhimu sana, kwa sababu ni kweli umma unapata tabu bwana, watu wamezunguka. Kuna baadhi ya maradhi kwanza hospitalini hayapo. Waacheni watu wanaokuwa na istidadi. Hai hadithi ya Mtume ifuteni, tadau ya ibadallah. Unamjua mja wa Allah, tibianeni waja wa Allah. Sasa hii hadithi tuiache bwana, tutaambiwa tunauza dawa. Inawezekana hivi? Udkhul fi silmi kafa ya akhi, ingia katika Uislamu mzima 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 mzima, na kila mmoja atambue Uislamu ni mambo haya. Uislamu ni mbawa mbili. Ndege akiwa na ubawa mmoja hawezi kupaa, lakini akiwa na mbawa mbili humkamati. Uislamu ni tib wa taalim, Uislamu ni tiba na kusomesha. Na wanachuoni wanasema ukiishi mji hakuna mwalimu hama, ukiishi mji hakuna daktari hama. Na ukimkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga wako, na ukimkosea dokta adabu, vumilia maradhi yako. Mtume alikuwa ni daktari na dawa zile alizozitaja na mimi nimezirejea, nimetengeza. Wewe jiepushe tu na vitu hivi, endelea na bidaa zako. Wenzio tunatengeza dawa tunapata thawabu. Khairun nas manfa'ahum, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Ndoa zinavunjika, watu wanafanya uzinifu kwa sababu hawaridhishwi na wenza wao. Wakimbilie wapi? Kwa Pilato? Wakimbilie ndani ya Uislamu bwana. Kwa hiyo wewe endelea kupiga kelele ukiona ni bidaa, sisi tunakuambia dawa hizi tunatengeza. Jambo la mwanzo tunawauzia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Jambo la pili, tunapata faida kwa kile wanachotupa. Jambo la tatu, na wao wanapata faida. Jambo la nne, tunapata thawabu kutoka kwa Allah. We bakia hapo hapo. Wajazakumullah khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.